Ni pamoja nawe, usifadhaike kwa haki yangu.
Happy Sabbath. Happy day. Tusimame na wimbo tuwa. Let's start praying.
Song number 201. Mungu ona videge wanaoanguka, sing. Mungu ona videge wanaoanguka, akiwapenda videge vile unipenda, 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 unipenda pia. Najua ananipenda niliye mdogo. Rangi ya namna nzuri hupamba maua, akiyapenda maua vile unipenda, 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 unipenda pia. Najua ananipenda niliye mdogo. Mungu aliyeviumba videge maua, atasahau watoto kweli huwapenda. Unipenda, unipenda, unipenda pia. Najua ananipenda niliye mdogo. Tufunge macho tuombe. Asante Mungu kwa siku leo umebariki na ukatupa. Sio, kuna wengi walikuwa wanao kuona siku umebarikiwa kai, lakini hawajapata. Hakuna kitu kizuri tumemtendea Mungu ila ni kwa upendo wako Mungu. Kuwa nasi kwa kila kitu tutafanya, na kenye tutafanya Mungu ikuwe ni mapenzi yako, na usitake tufanye kile muovu anataka tufanye Mungu Baba, na kuwa nasi kwa kila jambo tutafanya, na wakati tutamaliza hatutasahau kulisifu jina lako Mungu. Tunaomba hayo machache na kuamini.
Happy Sabbath. Happy day. Wakati wa sadaka, tithe and offering. Kuna wale wanaohusika, wale walichaguliwa kwa different churches. Kama wewe ulichaguliwa pamoja na deacons au wengine, at least tupewe deacon wawili na deaconesses wawili waweze kuguide hao watoto vile tutatoa tithe, waweze kusimama tuombe.
Asante Mungu kwa kutulinda. Naomba Mungu kuwa nami Desemba hii ya dini na pia isaidie watoto wakuwa wanafuata hiyo dini yenye itakuwa imewafundisha katika jina la Yesu tunaomba kuamini. Siku moja kulikuwa na msichana anaitwa Karo. Alikuwa na tabia mbili. Alikuwa ameenda akikuwa nyumbani tabia mbaya, kwa shuleni anafanya vile ako mzuri na ako na tabia nzuri. Siku moja akaenda shuleni, akapelekea mama ticha wake maua nyingi na present. Mwalimu akamwambia wewe ni msichana mzuri. Akaenda nyumbani, mamake akamwambia endea chumvi.
Mara ya pili, endea chumvi, akakataa. Karo sasa siku moja mama yake akamtuma sabuni. Karo akakasirika akakataa, akaenda kujificha kwa korido akicheza na simu. Mwalimu Karo hakuwa anajua kama mwalimu anakuja kwao hiyo siku kumtembelea. Akakuja akaknock mlango. Mama Karo akaambia Karo, "Karo, kuja ufungulia mtu mlango." Akasema, "Hapana, mimi sikuji." Afu anasema, "Hausikii, kuja ufungulia mtu mlango." Akakasirika akaenda akakaa pale tu palikuwa anakaa kwa korido. Mama yake akaenda akamfungulia. Mwalimu akaketi akaenda kujificha kwa korido ingine hapo kando. Huyu Karo akakuwa anatumwa hasikii. Mwalimu akakuja akaketi kwa kiti. Karo hakuwa ameambiwa na mama yake sana atumwe, afu akaenda akitoka kwa mlango akaona mwalimu wake. Akasema, "Ai, ni aje ulifika huku?" Akasema, "Nimesikia tabia yako nilikuwa nayo, unakaanga hapa huko na tabia mbili, shule ni nzuri, nyumbani mbaya." Huyo Karo akaanza kulia, akasema, "Sitarudia hiyo tabia tena, na hiyo hadithi yangu imeishia hapo." Amen. Hiyo hadithi inatufunza tusikuwe na tabia mbili, tukuwe na moja yenye ni tabia nzuri. Amen. Fungeni macho tuombe. Asante Mungu kwa kutulinda. Sasa nimesema hiyo hadithi, naomba Mungu kuwe mzuri kwa mafikirio ya watoto hawa katika jina la Yesu tumeomba kuamini.
Nyimbo za Kikristo namba 55. Twapanda mapema na mchana kutwa. 55. Twapanda mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni. Twangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia kwenye mavuno, kwenye mavuno, tutashangilia kwenye mavuno, kwenye mavuno, tutashangilia kwenye mavuno. Twapanda mwangani na kwenye kivuli, tusishindwe na baridi na pepo. Punde itakwisha kazi yetu hapa, tutashangilia kwenye mavuno, kwenye mavuno, tutashangilia kwenye mavuno, kwenye mavuno, tutashangilia kwenye mavuno. Twapanda kwa Bwana mbegu kila siku, tujapoona taabu na huzuni, tuishapo shida Wenye mavuno tutashangilia, wenye mavuno. 122. Yote namtolea Yesu, yote namtolea Yesu. To sing. Yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wake. Nimevutwa na upendo, kwa hiyo najitoa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Mali yako sasa Bwana tunatoa, hatuna yaliyo yetu, yote ni vipaji.
Happy Sabbath. Happy day. Karibisha watoto wote kwa wimbo.
To praise my Lord by shouting holy, holy, holy Zion. My Lord is calling me to be with them. My Lord is angels are at heaven jumping, flying
VBS 2025, Mountains of God's Blessing. Okay, nashukuru. Huu ni wakati ambao tulikuwa tunangoja sana na umeweza kufika, na wakati huu tutaweza kumkaribisha mhudumu wa siku ya leo. Kile tu ningekuomba ni jambo moja, uweze kuketi, utulie na uweze kupeana masikio yako ili uweze kupata jambo ambalo litakusaidia siku ya leo. Amen. Mhudumu wetu, karibu.
VBS 2025, Mountains of God's Blessings. Tuombe ndio tuanzie sermon. Father, King of Glory, come to your presence this time, honoring and glorifying your holy name. As I'm going to say the sermon to your people, may you help them understand whatever you have sent me with. May you help them so that they may not sleep. In Jesus' name I do pray and believe. At this Vacation Bible School, we explored love, we explored mountains of blessings, a place where God's love is rock solid. We will be learning more about Jesus through Bible stories that will help us see that God is always with us. Amen? Amen. In the Bible, mountains serve as significant locations for divine encounters and covenants. Amen? Amen. We will first look at on Mount Ararat, which is the final resting place of Noah's Ark. I would like someone to read for me Genesis chapter 8, verse 1.
Genesis chapter 8 Verse 1 inasema, na Mungu akamkumbuka Nuhu na kwa kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina.
Verse 1.
Mungu akawavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua.
At verse 4, it mentions that the ark came to rest on Mount Ararat, on the mountain of Ararat, after the flood waters finished. Amen? Amen. We will also look at Mount Moriah, where Abraham's faith was tested. Someone to read for me Genesis chapter 22, verse 1.
Genesis 22 verse 1 nasema, ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "Hey Ibrahimu," naye akasema, "Mimi hapa."
Mount Moriah, the word Moriah means that God is my teacher. Amen? Amen. We will also look at Mount Sinai, where Moses was given the Ten Commandments by God. Someone to read for me Genesis chapter 24, verse 16.
24 verse 16 inasema, naye yule msichana, Genesis
Exodus
from Exodus 24 verse 16 inasema, na huo utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai, lile wingu likaufunikiza siku sita, na siku ya saba akamwita Musa toka kati ya lile wingu.
This story is about where Moses was given the Ten Commandments. Remember that God told Moses to go and deliver the children of Israel from their abandon in Egypt. And Moses did as God commanded. After reaching at Mount Sinai, Moses told them that whoever could touch the base or come near it would die because the mountain was very holy. Amen? Moses stayed on Mount Sinai for 40 days until God told him to go back down to see what the children of Israel were doing. As he was coming down, he saw the people praising and worshiping a calf in an idol god. He was very angry that he broke the two tablets which were written the Ten Commandments, and he also broke the idol that they were worshiping. He also melted the idol, and after that he put it in water. He gave the people who were worshiping it to drink it. Many people died, and he went back on Mount Sinai and took the Ten Commandments again, and he told and he read them to the people of Israel. Amen. Next, we will be looking on Mount Olives, where Jesus frequently gave his teachings. I would like someone to read for me Luke chapter 22, verse 39. Verse 39.
Luke chapter 22, verse 39.
Yes.
And the Bible says, "And he came out and went as he was wont to the Mount of Olives, and his disciples also followed him." Kwa Kiswahili nasema, akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake nao wakamfuata, wakafuatana naye.
This is when Jesus was teaching his disciples how to pray, and when he was always praying, he was finding them sleeping, and he was telling them that they should pray so that they cannot enter into temptations. Amen. Finally, we'll be looking at Mount Carmel, and the title is The God Who is Trustworthy. I would like someone to read for me 1 Kings chapter 18, verse 16.
First Kings chapter 18, verse 16.
16.
And the Bible says, "So Obadiah went to meet Ahab and told him that Ahab went to meet Elijah." Basi Obadia akaenda zake amwone Ahabu, akamwambia, naye Ahabu akaenda kumlaki Eliya.
Mount Carmel was the place where Elijah and the prophets of Baal were going to contest to know who is the real God. Amen. The prophets of Baal were 460, and Elijah was the only prophet of God. The challenge was that they should offer a sacrifice to the Baal prophets should offer a sacrifice to Baal, and also Elijah should do the same. But they should not light a fire on the altar. Amen? So the Baal prophets started their challenge first, so because they were many. They prayed until noon, and also they were cutting their bodies with knives. When it was noon, Elijah told them that it was his time. It was his time to give his sacrifice to God. He prayed just once, and after praying, God sent a fire and it took all the sacrifice. Amen.
Amen.
In conclusion, we have learned the importance of choosing the true God, the power of prayer and persistence, and God's power and faithfulness. Someone to read for me Isaiah chapter 41 verse 10.
Isaiah chapter 41, verse 10. And the Bible says, Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee, yea, I will help thee. Yea, I will uphold thee with the right hand of righteousness. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, Nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
The Bible tells us that we should not be afraid because God with us, He will uphold us with His righteous right hand. Amen. Amen. Let's pray for the end of the sermon. Father, King of Glory, I come to your presence this morning and glorify your holy name. Thank you for guiding me throughout the sermon. May help them understand what you have sent me with them. In Jesus' name I do pray.
Amen.
Nakaribisha watoto kwa wimbo.
Watoto kwa wimbo.
Watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, ufalme wa mbinguni wao. Maneno hayo aliyasema Bwana, watoto wadogo ni rafiki zake Yesu. Watoto wadogo ni rafiki zake Yesu, tunajivunia urafiki naye Yesu. Tunaringa, tunacheza tukiwa na Yesu. Njoo nawe ujiunge kwenye kundi hili. Watoto wadogo ni rafiki zake Yesu, tunajivunia urafiki naye Yesu. Tunaringa, tunacheza tukiwa na Yesu. Njoo nawe ujiunge kwenye kundi hili. Mioyo yao, sura zao hujawa furaha, wakiwa na jemedari Bwana wa mabwana. Mungu kaucheza wakiimba kwa furaha, siku zote Bwana utawala maisha yao. Watoto wadogo ni rafiki zake Yesu, tunajivunia urafiki naye Yesu. Tunaringa, tunacheza tukiwa na Yesu. Njoo nawe ujiunge kwenye kundi hili. Watoto wadogo ni rafiki zake Yesu, tunajivunia urafiki naye Yesu. Tunaringa, tunacheza tukiwa na Yesu. Njoo nawe ujiunge kwenye kundi hili. Tunahitaji mioyo ya unyenyekevu, mioyo ya pekee kama ya watoto wadogo, mioyo isiyo lipiza visasi, hiyo ndiyo itakayoingia mbinguni. Watoto wadogo ni rafiki zake Yesu, tunajivunia urafiki naye Yesu. Tunaringa, tunacheza tukiwa na Yesu. Njoo nawe ujiunge kwenye kundi hili. Watoto wadogo ni rafiki zake Yesu, tunajivunia urafiki naye Yesu. Tunaringa, tunacheza tukiwa na Yesu. Njoo nawe ujiunge kwenye kundi hili.
Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Jinsi tulivyo tutaweza kutulia, tuweze kuomba ombi la mwisho, tuweze kumalizia. Tuamini na tuombe.
Takatifu Mungu na Baba yetu, tuna shukrani za pekee kwa vile umekuwa pamoja nasi tangu Sabato ilipoanzia, na wakati huu tumemaliza, bado tukiwa chini ya ulinzi wako. Jina lako litukuzwe. Asante kwa vile umeweza kutulisha vyakula vya kiroho. Hebu Yesu viwe na manufaa katika maisha yetu, na zaidi ya yote vikaweza kutusaidia tunapojiandaa kwa ajili ya ufalme wako wa mbinguni. Kwa wakati huu tunapotawanyikana, tunaomba uweze kuwa mwalimu na kiongozi wetu kwa kila hali. Wakati huu pia tunapoenda kula lunch, tunaomba uweze kutubarikia na wale hawana pia ukawakumbuke na kuwajalia kupata hiyo siku nyingine, nao pia uwasaidie kushukuru na kuliinua jina lako. Hilo ndilo ombi letu, kwani tumeomba na hata kuamini.
Happy Sabbath and happy day. Mountain of God's blessing. God's love is rock solid. Sermon umefurahia? So kuna announcement hapa, na announcement ambayo iko ni moja. Jambo la kwanza, si tunajua pale tunakuliaga, tunaanzaga na nani? Na Zion, si ndio? Jambo ambalo ningetaka kuambia wazazi ni hivi, tusiende na watoto nyumbani. So kama ulikuwa umepanga kwenda na mtoto nyumbani leo, hiyo mipango uahirishe. Hakuna mtoto anaenda nyumbani leo, tunaenda nyumbani kesho, si ni kweli? So tunapanga line zetu pale, tunapangaga pale nje, hatutakulia hapo, tunaanza pale. Hapo ndio tunapanga, watoto wanakula kwanza, alafu wazazi wanafuatia. Tuweze kusimama, tuweze kupata ombi. Na tunapoendelea kuomba, kuna jambo lingine ningependa kuambia wazazi. Kwa zile dormitory za watoto wetu, tafadhali tusiende huko. Tafadhali tusiende huko. Tukimalizana na watoto, watoto wanakuja nyumbani kesho. So tusimame wao sote tuweze kupata ombi. Tusimame na tuweze kuomba. Asante Mwokozi wetu kwa kuwa umekuwa mlinzi wetu, na pamoja na hayo Kristo umetuhifadhi chini ya ulinzi wa ukingo wa malaika wako watakatifu. Umetuongoza, umetupea neno ambalo tumepaswa kulijua na tunapaswa kulitii, kwa kuwa ndilo litakalotupa nguvu ya kuendelea kuishi katika hii dunia ya mateso na shida nyingi. Pamoja na hayo, tutakabidhi vyakula ambavyo umetubarikia. Hebu viwe na manufaa katika miili yetu iliyobondeka kwa sababu ya dhambi, na viwe bado tiba katika nafsi zetu. Yesu Mwokozi wetu, tunapofungana kuwa pamoja nasi na uweze kutuongoza hadi tamati, na ni katika jina lako takatifu naomba. Amen. Chazayo, tuendeni sahani na tupange laini tukifuatana hivyo hivyo hivyo.